Tarehe 5 mwezi wa 9 mwaka 2021 majira ya saa 2 asubuhi katika kijiji cha Maango kilichoko wilaya ya Mbarali mkoa wa Mbeya, tulifanikiwa kumkamata Daniel Julius mwenye miaka 21 mkazi wa Nsonga pamoja na Kamungu Julius mkazi wa Rwimba kwa kosa la kuwatumikisha watoto wadogo kwenye kazi mbalimbali. Ni kwamba watuhumiwa hao waliwachukua watoto walio katika mazingira magumu na wengine kuwatorosha kutoka kwa wazazi wao na kwenda kuwauza kwa wafugaji kwa shilingi 25,000 mpaka shilingi 30,000 kwa mtoto mmoja iliyofanya kazi za kuchunga mifugo. Baada ya kupata taarifa hizo, polisi walikwenda kwenye kufuatilia kwenye maeneo hayo, tukafanikiwa kupata jumla ya watoto 11 wenye umri kati ya miaka 10 mpaka 14 na zinaandaliwa hatua kwa ajili ya kumfikisha mtuhumiwa mahakamani. Ndugu zangu, nataka niseme tu kwamba ni kosa baya sana kuiba watoto wenye umri kama huu kwa familia zao bila wazazi wao kuwa na taarifa. Sasa swala la kuwachukua na kwenda kuwatumikisha kazi, wengine wazazi wanakaa wanaweka na matanga nyumbani kwamba mtoto wangu alishapotea, alishakufa. Kwa hiyo sione tu wamepatikana, lakini kuna familia ambazo tayari zilishafanya matanga kwamba mtoto wetu alishakufa siku nyingi. Sisi mkoani Mbeya tunashikilia watu wawili. Hawa mtu mmoja anaitwa Nzungu Zakaria, ana miaka 44, Msukuma, ni mwalimu mkazi wa Mbalizi. Wa pili ni Shadrack John, miaka 21, Mnyakyusa, mwalimu mkazi wa Soweto. Hawa tunawakamata kwa kosa la kujihusisha na mambo ya kutaka kuharibu mitihani ya darasa la saba. Taarifa tulizonazo ni kwamba hawa wamepokea fedha kutoka kwa watu mbalimbali ili waweze kutumia ulaghai wa kuweza kuiba mtihani wa darasa la saba kokote unakoweza kupatikana. Halafu wao wakawape wanafunzi darasani wapewe hela. Tunazo taarifa, lakini kwa kuwa ziko chini ya uchunguzi hizo hatuwezi kuzitoa hapa. Ila nitoe rai tu kwa wale wanaosimamia mitihani, kamati za mitihani za kila wilaya, wasijihusishe kabisa kwenye swala la kujaribu kuchiti mitihani. Hawa watuhumiwa wawili tayari wameshatutajia shule ambazo wamekuwa wakifanya nao mawasiliano kwa ajili ya kutaka kutuharibia zoezi zima la mitihani. Lakini kama nilivyowaambieni, Mbeya uhalifu wa ovyo ovyo hapa hakuna nafasi yake. Sisi hawa tutawabana vizuri kwa sababu ushahidi uko vizuri unaoonyesha mazingira hayo. Akaunti zao tunazo, hela walizokuwa wanaingiziwa tunazijua zimeingiaje. Sisi tunakusanya ushahidi, ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Nitoe rai kwa walimu na wajumbe wa kamati za mitihani, hebu watumie uadilifu na maadili katika kusimamia zoezi la mitihani, wasijiingize kwenye mambo ya chiti. Hawatapona kwa mkoa wa Mbeya na wakati Tanzania wengine wanaotusikiliza.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni, Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.